Well done. Thank you. Asante.
Asante, asante, asante.
Asante, Comrade Power. Thank you. Okay, there will be order now. Asanteni. Asante. Kuna wale vijana kutoka vyuo vikuu. I don't know whether they are here. Ndio hawa. Hawa ni vijana kutoka vyuo vikuu, tuwapigie makofi. Hawa ndio wale vijana waliuawa kiholela na wana hasira na wanataka justice. Comrade Power. Asanteni, ketini. Thank you. Wageni wetu, wageni wetu, wageni wetu. Thank you. Peace. Comrade, peace. Thank you. Haya. Sasa asante. Mimi nataka sasa nichukue fursa hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa amefanya maajabu yake. Watu hao wengi namna hii, tulikuwa tunatarajia watu kichache kuja hapa. Nataka ile familia members mkuje tena, kina Kennedy, Kevin, kujeni tu mnisaidie kukaribisha wageni. I don't know whether they are still in the house. Kujeni mnisaidie tu tupigwe picha. Mama yao Mama Pauline, Mama Mboi. Mwezi Mama Mboi? Alama sema Mama Mboi kwa Yolo. Anaangalia hafla hii kwa runinga. Tumpigie makofi na tumuombee apate nguvu haraka sana. Juzi huyo anaitwa Mwasia, na juzi amepata bibi. Amepata bibi ama mke wa Tanzania. Uwe tawae sio mudhui. Amweta sio mudhui. Anaiwe sio mudhui. Kwa hivyo Kevin and sio mudhui, asanteni sana. Huyo naye anaitwa Kennedy, ndiye member wa East Africa Legislative Assembly, na mke wake huyu Mama Pauline. Huyu tayari amemzaa Mama Pauline. Tuwapigie makofi. Mairu akamami ako mahali yake sijui, ako pale. Mairu naye nadhani Gen Z. Mairu kuja amebeba maji mingi. Huyu ndiye amesalia anatafuta pia alete nenda yu nenda nzuku yu ndikwenda ngui. Mungu naangia makofi. Asanteni, thank you so much. Yeah, you can now sit. Kwa niaba ya hawa na their mother who is watching, tunasema karibuni sana. Karibuni sana sana. Na twithite twina neneze mwithitwe mwikulia kwe kwa indiata. Lakini umunthi twamwete yaeni. Alama utunga maimu pia nundu akona eni kwoko yulu. Yule aelewi Kikamba vizuri akae karibu na Riggy G atamwambia. Na mwingine akae karibu na Muturi. Kwanza Muturi anajua Kikamba yote. Mheshimiwa former speaker, former minister, former attorney general JB ako hapa. Nataka nitambue kwamba team inazidi kupanuka na mtaona sura ya Kenya tukisonga mbele. Leo ni kionjo. Leo ni kionjo. Kwanza pokeeni salamu nyingi kwa dada yetu mama ambaye hachezi, Mama Martha Wangari Karua, Secretary General wa chama cha PLP. Karibu Secretary General, peane hiyo salamu very briefly. Secretary General wa PL People's Liberation Party. Martha Karua saa hii ako Uganda, anajaribu kumtetea kama wakili yule ambaye alikuwa anang'ang'ana na Rais Museveni kidemokrasia, anaitwa Besigye. Do you have other people, SG? Very briefly, just mention. Yeah.
Habari ya leo Tseikuru. Mara yangu ya kwanza kuja hapa.
Na huyo mama wakili Waria.
Kwa majina naitwa Asha Bashir, mimi ni katibu mkuu wa chama cha Ukombozi ambaye inaitwa People's Liberation Party. Nimeleta salamu kutoka Liberation House, pia nimeleta salamu kutoka kinara wa chama cha People's Liberation, Mama Ngangari, Mama Martha Wangari Karua. Mmepokea? Leo pia nimekuja na wanachama wa NEC, Rivathi Muthoni, naona wengine wako mbali na youth leader pia. Ningewapa tu sekunde 30 alafu nitamalizia na mjumbe wa mama.
Jina tu tafadhali.
Muyase atimia muyaseo. Iveti muyaseo. Mimi naitwa Geshuke Rifadhi, ndio katibu mtendaji wa chama cha PLP ambacho beleni kilikuwa kinaitwa NARC Kenya, na tumekuja tu kuleta risala za heri njema kwa ndugu yetu Kalonzo Musyoka, kumhakikishia kwamba tuko pamoja katika hii harakati ya kukomboa Kenya. Lakini pia ningetaka tu kuiba siri kidogo. Tunataka msirikizane pale juu kama party leaders. Msipofanya hivyo, chama chetu tunasema the next president atakuwa mama katika 2027, Martha Wangari Karua. Lakini tunataka msikilizane mkiwa pamoja, ndio tuwe kitu kimoja. Hiyo ni siri tu ya chama.
Hamjambo, hamjambo tena. Muthoni Kihara, mimi nimefika hapa kusema tuko pamoja na His Excellency Kalonzo Musyoka. Asanteni sana.
Asanteni sana wanasaikuru. Yangu ni kusema tu mambo machache. Ya kwanza, tumesikia rais ameomba msamaha jana na tunakataa msamaha kwa sababu tunai reject, kwa sababu watu ambao ni rika yangu na wengine wadogo kuniliko waliuawa, hawajapewa ridhaa, hawajaweza kutuambia ni nani anaua wananchi wetu, mbona kuna utekaji nyara. Kwa hivyo hiyo kwetu ni kutupumbaza na ni kawaida yake hekala ya Abunuwasi. Ya pili ni kukuambia ya kwamba juzi tumesikia kama wakili, tumesikia wanasema wanataka kuhamisha seal kutoka kwa ofisi ya Attorney General. Nataka Wakenya wajue that is a unit of national unity. That's a symbol of national unity. And number two, hiyo ndo kama signature. Wakiamka asubuhi wanataka kuuza nchi, wakitaka kukopa pesa watafanya ulaghai. Tunataka kuambia Ruto tunawaangalia, tuko hapa ngangari, hatubanduki kama upinzani. Na ya mwisho, viongozi wetu hapa, nawaomba kwa heshima na taadhima tushikane, hakuna kuondoka. Tulisema tukiwa Wamunyoro tutakuwa na super glue ya kuwashikisha, na tunasema hakuna kubanduka mpaka mwisho. Akisema hatuna agenda, tunayo. Na agenda nikisema Ruto, mnamwambia kwa heri. Ruto, uchumi mbaya, nchi ambayo tunataka inalindwa na sheria, kama ni nchi dhalimu, kwa heri. Tunataka masomo mazuri, kama Ruto hatupi, kwa heri. Na kwa sababu umeshindwa kufanya kazi, tunakuomba Bwana Rais, funga.